So nafikiri kikubwa kilichofanya tufunge magoli haya ni uzembe wa beki wangu. Kama niseme kitu kimoja, nimesajili wachezaji wengi, lakini utaona kuna baadhi ya wachezaji pale sikuweza kuwatumia. Nimeweza kutumia defender yangu ile ambayo ilikuwa nafungwa mara kwa mara, kwa sababu mna mtu kama Kevin Yondani, Steven Dua, tuna mtu kama Muba, wote wakuwepo kwa sababu ya maelezo ya kadi. Kwa hivyo nafikiri hii ndio moja ilifanya leo tulost magoli mengi.
Sawa sawa. Kipindi cha kwanza goli 4, lakini kipindi cha pili mnarudi tu dakika ya kwanza mnaruhusu goli la 5. Pengine maelekezo yalikuwaje kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kama nilivyosema tuheshimu Yanga, tukae nyuma mpira, lakini ndio kama hivyo wachezaji wetu walivyo, wanarudia makosa yale yale. Kwa hivyo ndio maana tumeweka experience player ambao waweza kutumika. Nafikiri tutaanza kuwatumia kwenye mechi za kuja, tutaanza kupata matokeo.
Sawa sawa. Nafasi yenu si nzuri sana, mnaendelea kupoteza michezo, pengine uwezekano wa kubaki unaona kwa asilimia ngapi na kipi ambacho unakihitaji kama kocha mkuu?
Na asilimia karibu 70 kwa sababu na mechi 8 nyumbani. Kesho kutwa tutacheza tarehe 10 nafikiri na Fountain Gate. Anza kupima kuanzia mechi hiyo, alafu uje kuniuliza pale.
Okay. Usajili wa wachezaji dirisha dogo umeonekana kuwa ni wachezaji wengi sana. Pengine kama kocha haiwezi kukupa shida kuwafanya wale wachezaji wote waingie kwenye mfumo ambao unauhitaji kwa sababu wengi ni wapya.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao niweza kuwatumia kama Kevin Yondani, Steven Dua, mtu kama Muba, mtu kama Abdul Bilal Nigeria. Wote wanaweza kusaidia kama ulivyoona namba 8 ambao kadi zao hazikuwa nini. Ungeona ungekuwepo ungeona kuna matofauti.
Kwa hiyo ongezeko linaweza afueni.
Itatusaidia sana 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 sana.
Sawa sawa. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Mbeya? Timu yao ndio hii hapa, michezo 8 ugenini na pengine mnahitaji sana hizo alama za nyumbani. Kipi ambacho unaweza kuambia wana Mbeya?
Kikubwa wana Mbeya waendelee kusupport kwa sababu mpaka sasa bado support. Ukiangalia mechi yetu tulifanya kutambulisha wachezaji, wana Mbeya walikuja wengi sana uwanjani. Kwa hiyo endelee kusupport, mechi inayokuja Fountain Gate tuweze kupata matokeo, tutoke huku chini tuende juu.
Sawa sawa. Watu wana imani kubwa ingizo la wachezaji kama kina Bernard Morrison, pengine unaweza kumzungumziaje na unaamini anaweza kukuongezea kitu kwa namna gani, uzoefu wake kwenye ligi, lakini pia ubora wake akiwa na mpira mguuni?
Bernard Morrison kweli anaweza kutuongezea kitu kwenye mpira, isipokuwa bado hajapona mazoezi yake, amekuwa akifanya mazoezi peke yake. Kwa hivyo huwezi kusema kwenye mechi inayokuja za kumtumia, labda mechi ya Tabora na kuendelea. Naam.
Pengine cha mwisho kabisa, kupoteza kwa idadi ya goli nyingi sana kwenye mchezo wa leo, kipi ambacho umeongea nacho hasa wachezaji wako baada ya huu mchezo kumalizika?
Kwa kusema kweli inauma, lakini ndio part of the game, lazima kubali.
Eh?
Part of the game lazima kubali. Inauma, lakini ndio part of the game, moja ya mchezo.
Body language ya wachezaji ipoje baada ya mchezo kumalizika?
Haina shida, haina shida. Tumekaa nao, tumezungumza nao, tunajipanga kwenye mechi zinazokuja.
Wako sawa sawa?
Vizuri kabisa.
Kocha, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.